Yangu ni kutoa maelezo mafupi juu ya sanamu tunayoiona hapa. Nianze kwa kusema kuwa leo ilipasa ndugu Joseph Butiku, mkurugenzi mtendaji wa Taasisi ya Mwalimu Nyerere, awe pamoja nasi hapa, lakini hayupo kwa sababu yuko safarini. Kwa hiyo anatakia kila heri na fanaka shughuli hii ya leo. Pili, niseme maneno machache juu ya uzinduzi wa mnara huu wa kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere. Mnara huu unaonyesha muonekano wa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mara baada ya uhuru wa nchi yetu, akiwa amevaa vazi la aina ya mgolole ambalo lilikuwa maarufu sana wakati huo miongoni mwa viongozi waliokuwa mstari wa mbele kupinga ukoloni, kupigania uhuru na umoja wa bara letu la Afrika. Kipekee mnara huu wa historia umezungukwa na bustani inayoitwa Mwitongo. Kwa lugha ya Kizanaki, Mwitongo ni mahame. Eneo hili liko katikati ya bustani hii iliyoko hapo hapa, bustani hii inayoitwa Mwitongo, lakini vile vile kuna jengo hili, jumba linaloitwa jumba la Kambarage. Sasa tumefafanua kwamba Mwitongo ni mahame, eneo ambalo Chifu Nyerere Burito aliishi pale mahala panaitwa mahame yale yanaitwa Mwitongo, na ndipo ilipo nyumba ya marehemu baba wa taifa hivi leo, ndipo ilipo kaburi lake na la wazee wake pale Butiama. Lakini nasema sanamu hii iko mbele ya jumba hili tunaloita Kambarage, jina la asili la Mwalimu Nyerere. Kambarage, jina la asili ya Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo umuhimu eneo hili uko maeneo matatu. Moja, Mwitongo, mahame yaliyokuwa hapo pale Butiama, makao ya Chifu Nyerere. Kambarage, jina la asili la Mwalimu, na vile vile sanamu yenyewe ambayo tunaiona hapa hivi leo. Ni matumaini yangu kuwa haya yote yamefanywa kwa kumwenzi baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, kutokana na kazi yake aliyoifanya kwa taifa letu, ikiwamo na uanzishwaji wa shirika hili la nyumba miaka zaidi ya 50 iliyopita. Mkurugenzi mkuu ameeleza vizuri kabisa historia ya shirika hili. Kwa niaba ya Taasisi ya Mwalimu Nyerere ambayo nayo inabeba jina la Mwalimu, ninaomba nilipongeze Shirika la Nyumba la Taifa kwa kumwenzi baba wa taifa kwa namna hii ilivyofanya. Aidha, nalishukuru shirika kwa heshima hii kubwa ya kuandaa sanamu hii. Lakini ningependa nisisitize hapa kuwa angali hai baba wa taifa hakupenda jina lake libebwe na majina ya vitu, barabara, nyumba na kadhalika. Alisisitiza taifa limuenzi kwa kufanya yale mambo ambayo aliyafanya pamoja na Watanzania wengine. Mambo yapi? Kulinda, kusisitiza na kudumisha amani, umoja, haki ya maendeleo kwa kila Mtanzania. Hayo ndiyo mambo alitaka yaishi baada yake yeye. Lakini nasema sanamu hii na kumbukumbu hii inatusaidia kutukumbusha Mwalimu alisimamia vitu gani. Kwa hiyo wito wangu mkubwa leo, moja, tumuenzi Mwalimu kwa kusisitiza mambo yale aliyoyasimamia na kutenda kama mfano. Hilo la kwanza. La pili, hapa panabeba historia ya Mwalimu na historia ya taifa. Kwa sanamu hii, jina la bustani na jina la jengo. Hapo mapema nilizungumza juu ya Mwitongo, maana yake mahame. Ombi langu lilikuwa tufanye jitihada, shirika la nyumba lifanye kila jitihada mahali hapa pawe hai. Pawe hai katika maana kwamba pataendelea kutunzwa kwa vizazi na vizazi. Watu watakaye kuja kuona sanamu hii wajikumbushe mambo yale Mwalimu aliyesimamia. Pasiwe matongo tena, pasiwe mahame. Hilo lilikuwa ombi langu la pili. Nataka nimalizie la mwisho hili la kwangu. Hili la mwisho la kwangu mimi Gallus Abedi. Nasema taasisi hii ina umri wa zaidi ya miaka 50 tangu lianzisha pale mwaka 1962. Mimi nilibahatika kuwa miongoni mwa wafanyakazi wa shirika hili mapema. Nilifanya kazi kwenye shirika la nyumba kati ya mwaka 67 mpaka 68, zaidi ya miaka 50 iliyopita. Wakati ule shirika lilikuwa na wafanyakazi wa kuazimwa. Mimi niliazimwa kutoka serikalini kwenda shirika la nyumba. Chifu Masanja marehemu aliazimwa kwenda shirika la nyumba. Mzee Luta Luhanga aliazimwa kwenda kule shirika la nyumba. Ninachoshukuru ni kwamba shirika hili sasa halina wafanyakazi wa kuazima tena kutoka serikalini, linajitegemea kwa wafanyakazi tena wataalamu kama mkurugenzi mkuu. Hili ni jambo kubwa. Lakini nikumbushe vile vile mkurugenzi mkuu ametaja nyumba bei nafuu. Nikumbushe kuwa tulipokuwa tunajenga nyumba hapa Dar es Salaam kuondoa vibanda vya makuti Magomeni, Ilala, Temeke, nyumba zile vyumba sita tulikuwa tunajenga kwa 9,000, si milioni 9, 9,000 nyumba vyumba sita. Jitihada ilikuwa kuondoa vibanda makuti, lakini ijengwe nyumba ambayo watu wa kawaida wataweza kumudu gharama zake. Na tukufanya hivyo hapa Dar es Salaam tu, tulijenga vijijini, Mto wa Mbu tulijenga Mama Parala vile vile. Natoa wito wa mwisho, taasisi hii shirika la nyumba liendelee kufanya jitihada pamoja na nyumba za biashara, nyumba ambazo zina watu wa kawaida wanaweza kamudu. Najua katika Afrika National Housing Corporation, shirika la nyumba, ni mmiliki Wa nyumba na tajiri kwa nyumba namba moja katika Afrika. Si mtu mdogo huyo. Kwa hiyo anaweza kawekeza katika nyumba za biashara, lakini anaweza kawekeza katika nyumba za kusaidia jamii. Mheshimiwa Lukuvi, sitaki niendelee kusema sema mengi, maana sisi watu wa maneno. Ya msingi yamesemwa na mkurugenzi mkuu. Nachukua nafasi hii kuwashukuruni sana kwa kutualika. Tumeshirikishwa na taasisi katika kuandaa sanamu hii. Yuko kijana wangu mmoja pale anaitwa Edgar. Huyu ameshirikiana na shirika la nyumba wakati wote kuhakikisha kwamba kinatoka kitu ambacho kinafanana na Mwalimu. Sanamu ambayo una haja uambiwe kama sanamu hii nani, sema ya Nyerere. Ukitazama ujue Nyerere. Nadhani wametusaidia kutoa sanamu ambayo ukitazama unasema Nyerere. Asante sana.